Mtazamaji, bado tupo katika ile miezi ambayo inaishia na mbaa, nikimaanisha Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, na huu ni mwezi wa kwanza kabisa. Na leo hii ni Jumanne tulivu kabisa ya tarehe 26 ya mwezi wa 9. Karibu sana tutazame mengi ya kimichezo ambayo yameandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya michezo. Leo hii tuna gazeti moja tu la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Hili hapa ambako tutakwenda kukujuza mengi ambayo yameandikwa katika gazeti hili, lakini pia tukikuletea ule uchambuzi wa kina. Mimi hapa ni Teddy Tino, niko na mwenzangu Mr. Magazeti Kasim Morris. Tunakukaribisha sana. Uko vizuri wewe mzee?
Aisee, mimi niko vizuri. Mambo yako?
Mambo yangu mimi ni mazuri na nimekumisi tukukaa hapa wote kwenye seti hapa tunazungumzia michezo.
Kweli?
Yeah, nimekumisi kwa sababu jana hatukuwa wote.
Lakini sisi tunapishana humu ndani.
Kupishana ndani sio shida, lakini tukikaa hivi inakuwa jambo jema zaidi.
Basi nami nimekumisi pia. Hivi ni sahihi mwanaume kumwambia mwanaume mwenzie nimekumisi?
Asante. Sema tu nimekukumbuka.
Ah, basi sawa. Eh bwana, karibu kwenye kurasa za magazeti leo ikiwa ni Septemba 26, 2023.
Ndiyo. Kabisa.
Tukiwa tumebakiza miezi michache tu.
Acha kuhesabu miezi michache bwana.
Bwana
Wewe ndio unaowaza mwaka unaisha lini?
Si unajua sisi watu wa Liverpool tuna enjoy. Eh bwana, kama unavyojionea Mwanaspoti leo imetaradadi huku mbele kwelikweli.
Ndiyo.
Habari kubwa ni mitego miwili Yanga hii hapa.
Mitego miwili Yanga hii. Mitego gani hiyo tena?
Mitego miwili Yanga hii hapa. Simba yampa nguvu Brazil.
Kabla ya kwenda kwa Simba, hapa naona mechi ijayo ni Elmerek, ni kesho kutwa.
Mechi ijayo ni dhidi ya Al Merrikh. Unajua mitego miwili kwanza ya Simba ya Yanga, unaijua?
Ya Yanga. Mwarabu aishategwa. Yaani Msudani yule wanasema hapa chomoi.
Sasa
Alafu kuna kitu kingine nataka nikudokezee. Ile mechi ya na Asasi ya Djibouti ilikuwa ni mechi ile kwa ajili ya maalum kwa ajili ya Max Day.
yes.
Sasa hii kuna za ndani nakupa zile za chini ya kapeti. Sasa hizo za chini ya kapeti hazijafunuliwa bado. Inaweza kuwa tukapiga bridge.
Hapa kome.
Ah bwana, tuendelee. Wewe kwani tarehe 30 mbali?
Bwana. Sasa bwana, hii taarifa ambayo inasema mitego miwili Yanga hii hapa, nataka tu nikuibie siri kwamba kwenye hiyo mitego miwili ya Yanga, kwanza unapocheza na Yanga unatakiwa uwe na mambo haya mawili.
Ni mawili. Ujue
Ujue jinsi ya kuwazuia Yanga pindi wanapokuwa na tempo ya ushambuliaji, na ujue jinsi ya kuutafuta mpira.
Timu yako inaweza kushikilia bomba?
Sasa hiyo ndio mitego miwili. Na kocha wa El Merreikh ashasema, yes, jana alisema kwamba Yanga ndio timu ambayo inapaswa kuogopwa Afrika kwa sasa.
Osama Nabi. Afrika. Hii so mind game hii.
Hakuna cha mind tena
Kama anawapaka mafuta hivi pale Azam Complex pale.
uwanja wa nyumbani. Yaani unataka kucheza mind game uwanja wa nyumbani, sehemu ambayo mtu amekula pale goli tano, goli tano, goli tano.
Kwani tarehe 30 mbali? Tarehe 30 mbali? Si kesho kutwa?
Kwa hebu turudi kwanza kwenye uhalisia. Yanga ni timu ambayo sasa hivi inatakiwa kuogopwa Afrika.
Ah, ndio. Wanatakiwa kuogopa. Kushinda mechi Rwanda pale sio mchezo. Kwenda na mashabiki wakaenda kujaza uwanja pale Kigali Pele Stadium pale sio mchezo.
Lakini tusisahau hawa ndio wana finalist wa kombe la shirikisho msimu uliopita.
Na wanakuambia wangechukua lile kombe basi kwenye Super Cup wangemfunga Al Ahly. Wana maneno hao mabwana.
Bwana Na jana nilipata taarifa, niona clip moja hivi ya mashabiki baada ya ile mechi ya Coastal Union.
Ndio.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba sisi Simba hatukustahili kabisa na wala hatuna vigezo vya kucheza Super Cup.
Mashabiki wenyewe ndio wanasema hivyo.
Hey, wanasema kabisa bwana, mara 10 wangeenda Yanga kwa sababu hii timu sisi inatutia pressure fulani hivi.
Mashabiki wa Simba bwana. Ya mashabiki hayo yameshaanza.
Lakini bwana, kuna habari hii hapa hiyo hiyo inayomhusu Simba mnyama.
Ndio.
Ni kwamba Simba yampa nguvu Brazil.
Ndio. Robertinho
Robertinho. Bwana, jana Try Again alisikika akisema kwamba wao hawaangalii timu inachezaje. Wanachoangalia wao ni timu inatoka na matokeo gani ndani ya dakika 90.
ya aina gani? Mashabiki wanasema hawapati burudani, wanasema wanaenda uwanjani kwa sababu kutaka burudani. Kama ni matokeo wanaweza kupata hata kwenye redio.
Sasa Try Again anasema kipimo cha kocha mzuri na kocha mkubwa ni makombe na sio timu kucheza vizuri.
Tushazoea boli la Simba.
Kwani wewe una mashaka na matokeo ya Simba?
Pasi pasi nini?
Una mashaka na matokeo ya Simba?
Mimi sina shaka matokeo wanashinda. Una enjoy football.
Unataka sasa mimi
Tunakwambia unatazama football unasema hii game ya leo nimeenjoy. Una enjoy.
nashindwa kuelewa unataka kuenjoy kwa namna gani?
Unafurahia boli.
Kuenjoy kwa football,
Unafurahia mpira mguuni.
kuenjoy kwa football, sawa, kuenjoy kwa football upate kile unachokitaka ambayo ni kama ni ligi.
Kuna mechi ilikuwa kama sikosei ni mechi ya UEFA msimu juzi, ilikuwa mechi ya Real Madrid, ilikuwa ni Atletico Madrid na Man City. Walichokifanya Atletico Madrid walitoa sare kama sikosei pale Etihad. Ule mpira uliuenjoy? Yaani muda wote ni watu wamepaki basi tu wametulia wanakusubiri tu uje.
Si kama mpira ule wa Man City na Real Madrid kule mechi ya kwanza.
Wewe tuachane hayo, tusubiri tuone tarehe 1 sio mbali, mechi na wanacheza na mchezo wa marudiano na Power Dynamo.
Ese, yes. Na sasa huu na jana pia vile vile nikamsikia makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji alisema kwamba bwana, sisi malengo yetu sio makundi,
Wamebadilika.
sisi malengo yetu ni kwenda pale on top.
Wamebadilika.
Kwa hiyo inavyoonekana ni kuanzia robo, nusu mpaka
Wamebadilika. Wamebadilika. Nikudokezee saa 3 leo Simba na mchezo wa kirafiki na Pan African kule Bunju kule.
Ni muhimu kwa sababu
Na hii ni sehemu ya maandalizi ya mchezo wao na Power Dynamo, wajipange.
ni muhimu kwa sababu
Alafu taarifa nikukatishe kidogo. Taarifa zilizopo ni kwamba kocha mkuu wa Power Dynamo hatakuwepo kwenye benchi.
shida
Wasubiri.
bwana, mbona vitu vina huku kwa bwana Osama mambo ya ni mengi. Yaani Yanga iogopwe Afrika. Huku nako watu wanakosekana.
Kwa bwana Robertinho, mtihani.
Hivi Tanzania, kumbe Tanzania sasa tunaogopeka eh?
Ndio ulikuwa hujui. Unafikiri ligi ya Tanzania kuwa namba 5 kwenye ile 10 bora unategemea nini? Kushika ile 5 bora unategemea nini?
Lakini sasa mimi sasa hivi nahisi tuanze kampeni.
Ya nini?
Kwa sababu huku kwenye klabu na kwenye national level tayari tushajionyesha. Tuanze kampeni sasa kwa marefa wetu.
Mtihani. Na hapa nimeona taarifa ya marefa hapo chini nachungulia.
Marefa wanalea ubabe Bongo.
Ubabe gani?
Marefa wanalea ubabe Bongo. Kwani marefa kuna vitendo vyovyote vya kiubabe ubabe ambavyo wanavilea?
Unajua waamuzi wanatofautiana. Kuna mwamuzi mwingine kwa mfano kama yule Bamlak Tessema, yeye anapokuwa yeye ndo anashikilia ama ndo anasimamia zile sheria 17 za mpira wa miguu pale uwanjani, anakuwa anatabasamu.
17. Ana enjoy.
Anakupa kadi nyekundu. Kama ulifuatilia nanili, kama ulifuatilia AFCON ya Senegal anachukua ubingwa, anakufuata anakupa kadi nyekundu, kwanza anakupa tabasamu.
Ana enjoy kila anachokifanya.
Yaani haji na mijasho na nini anamkutolea macho, anakupa tabasamu, ana enjoy football. Alafu unakula umeme wako.
Ni kama Prince Dube anavyotaka kukufunga, anatabasamu alafu baadaye anakuadhibu.
Anatabasamu. Nakutana na wakina Ramadhani Kayoko.
Bwana, sasa mimi naona sasa hivi tuwekeze nguvu huku kwanza kwa marefa.
Kwa marefa.
Kama mimi nashauri kitu kimoja. Tuanze na ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Bwana refa wa leseni hii aanze kuchezesha kindergarten. Akiimprove anakuja mpaka ligi daraja la 3.
Hizo hatua zinafuata kwa sasa hivi.
Ndio nasema hivi ili tuweze kupata hawa makocha, kwa sababu unajua sasa hivi tunalalamika, oh, hatuna makocha kwenda AFCON, sijui nini na nini.
Sawa sawa. Na hatujatoa hata mmoja.
Sawa, hatuna makocha, basi turudi kwenye
Tunazungumzia marefa hatujatoa hata mmoja.
hatuna hata mmoja, turudi basi kwenye bara la Afrika, kwenye kombe la dunia la mwaka jana, mwaka jana ilikuwa ile ya Qatar.
Ndio. Ndio. Sasa kule Katari ulikuwa unategemea. Yaani kama tunashindwa kupeleka mwamuzi kwenye CHAN, tupeleke mwamuzi World Cup.
Ndo nimeikusanya Afrika yote sasa. Kuna mwamuzi yote wa Afrika ambaye alikuwa amehusishwa kwenye ile michezo.
Walikuwepo na wakina mama wawili walikuwepo pia.
Nazungumzia pale katikati. Unazungumzia washika vibendera tena?
Bwana tuendelee.
Lakini EFL inaendelea Jumanne.
Ndio.
Manchester United dhidi ya Crystal Palace saa 4 usiku Old Trafford.
Saa 4 usiku. Old Trafford. Tuwatazame Singida tugeuze gazeti nyuma.
Bwana, kuna hisia za Edo Kumwembe anasema Kapombe Shabalala wanatupima.
Wanatupima.
Sasa wanatupima kitu gani?
Mjadala umekuwa ni mkubwa oh. Nenda kajipatia gazeti lako la Mwanaspoti uweze kusoma na kujua kile ambacho kimeandikwa.
Mbuni wanataka kuwa kileleni. Kilele gani?
Championship imewaka kweli kweli. Bwana Morris amenikabidhi gazeti na mimi nimelipokea kurasa ya nyuma na kwenda kuisoma. Imeandikwa ingekuwa vipi Kane Haaland Declan Rice, Caicedo, Bellingham wote Manchester United. Ah, hizi ndoto hizi za Abunuwasi sasa hizi bwana.
Yaani Kane, Haaland, Mbappe wote Manchester United.
Bellingham Hizo ndoto za Abunuwasi sasa.
Haya mimi nahisi ndo yangewakuta yale yaliwakuta PSG.
Walikusanya kijiji chote.
Yaani PSG wana kila kitu.
Na Pochettino ndani.
Watu wakaanza kusema oh, refa ni ana mifumo ya kizamani,
mara kocha sijui hivi na hivi, mambo mengi.
eti refa tena kocha, yani mpaka wananichanganya.
Na hapa amekuwekea ratiba hapa mechi ya Man U kama ambavyo umezungumza leo 26 leo ni dhidi ya Crystal Palace, lakini tarehe 30 Crystal Palace hey, kivumbi leo.
Lakini kuna vitu ambavyo anavifanya Harry Kane huko Ujerumani ni hatari.
Kaeka zake rekodi yake mechi ya weekend katika ushindi wa magoli 8 magoli 7 kapiga hat-trick dhidi ya Bochum.
Na ndo hat-trick yake ya kwanza toka akiwa na Bayern Munich.
Ameanza kukiwasha.
Watu sasa hivi walikuwa wanasema Harry Kane akitaka mataji atoke Spurs. Ametoka Spurs ameenda Bayern. Kule Bayern sasa hivi watu wana pressure ya timu yao ichukue UEFA na sio ligi.
Ligi.
Kwa hiyo huyu Harry Kane sasa hivi hata kama akichukua ligi kwake anaweka rekodi, Lakini kwa mashabiki wa Bayern wakikosa
Lakini mafanikio. wao wanataka UEFA. Hatari. Bwana, tumemaliza.
Tumemaliza Jumanne ya leo.
Na sisi tuondoke. Nilikuwa na Kasim Morris. Shukrani sana kwa wale ambao walikuwa wanatufuatilia. Wakati tunatazama kurasa za magazeti, na leo hii tulikuwa tuna gazeti moja tu la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ili kujipatia uhondo huu, lakini pia kupata madini mengi ya kile ambacho kimeandikwa katika gazeti hili siku hii ya leo. Nenda kajipatia gazeti hili na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Endelea kufuatilia Kishamba TV. Tunakupenda sana. Mimi ni Teddy Tino.